Naibu Rais Kithure Kindiki alivyokuwa anapiga kampeni pale, Alikuwa anapigia mgombea nadhani wa UDA kura pale, nadhani Malava kama sijakosea, Wa Muthende, sio wa Muthende.
Ndio. Ndio. Wapi? Yule Muthende? Wa Muthende.
Sasa kuna clip, bwana GK, acha tu nikuwe mchokozi. Kuna clip imetrend sana katika mitandao, jinsi huyu naibu wa rais anapiga kampeni yake.
Ipi?
Wengi wanamuita lecturer kwa sababu ukimsikia akiongea pale anakwambia wewe fulani, wewe fulani, wewe usiwachane na mimi, sijui mimi ndafa. Yani bwana JK, ukimsikiza Kithure Kindiki akiwa anapiga kampeni hafanani, yani hayuko yani ule si uwanja wake ule.
Kithure Kindiki, kusema la kweli, he was most effective wakati alikuwa head of internal security. Alipokuwa katika internal security, tuliona amani iliingia hata upande ule wa North Rift, pale ambako kulikuwa na wezi wa mifugo na kadhalika. Kithure Kindiki was very very effective. Lakini walipomtoa pale wakamuingiza mahali pale katika kuwa naibu wa rais na pia vile vile katika ile njia mbinu aliyotumia ya kumtoa Gachagua, Kithure Kindiki alirithi kiti ambacho kilikuwa kimetokwa kwa njia ya uchungu sana. Kusema la kweli, Kithure Kindiki ni naibu rais ambaye hakuchaguliwa. Mpaka hapo umenipata?
Nakuelewa vizuri.
Yeye ni naibu rais hakuchaguliwa. Ile naibu rais aliyeteuliwa na rais aliye mamlakani. Ushaona?
Ndio.
Naibu rais aliyechaguliwa ambaye uhalali wake ni kwamba alichaguliwa na rais alifurushwa, ambaye ndio DCP leader, ambaye ndio Rigathi, ndio Riggy G.
Riggy G.
Na ndio amekuwa kidonda sugu, amekuwa kidonda ndugu katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Ndio hivyo.
Kwa hiyo sawa, acha nikubali bwana GK.
Ndio.
Lakini mimi nasikia uchungu sana nikiona jamaa wanamuingilia pale, wanamwambia jamaa, tafuta voice kwanza, tafuta sauti kwanza ndio uingie kwa debe, njoo shindane.
Siku hizi amebadilisha sauti, amebadilisha hiyo. Wacha nimtetee, wacha nimtetee.
Ndio.
Eh? Anasema siku hizi, anasema ni moto si moto, ni fire si fire. Eh? Siku hizi anabadilisha, kwa hivyo anakuja vizuri.
Hata akijaribu bwana GK anajipata ko pale pale.
Eh? Anasema ni fire si fire. No, lakini sauti ya mtu hiyo hatuwezi kubishana sana.
Ndio.
Ile kitu nataka kusema ni kwamba ile mbinu ya kisiasa, yule si mwanasiasa, si mwanasiasa.
Ndio kabisa. Ndio.
Unajua kuna viti vya wanasiasa, kuna viti ambavyo vinataka wanasiasa na kuna viti ambavyo vinataka technocrats, watu ambao watenda kazi. Unaona, yeye ni mtenda kazi. Ndio maana nimesema maua yake tumpatie akiwa hai, kwamba yeye alipokuwa kama waziri wa masuala ya ndani he was very effective, maanake he's a technocrat. Vile vile alikuwako nani huyu Matiang'i, Fred Matiang'i.
Fred, yeah.
He was very effective because he's a technocrat. He's not a politician. Kuna viti vya wanasiasa na kuna viti vya technocrat. Kama vile hapa Taita Taveta aliyekuwa gavana John Mruttu, He was a technocrat.
Mruttu, ndio.
He was very good at his job, but he wasn't exactly top notch katika siasa. Na ndio maana siasa ilipoingia alikorogwa koroga akatolewa. Na sisi tunasema huyu alikuwa very effective as a technocrat. Lakini kuna viti vya kisiasa. Kiti kama cha MCA ni kiti kinataka mtu mwenye kujua siasa, siasa ndani nje, mtu ambaye anaweza kujibishana na watu. Ni kitu kama cha senator hakitaki technocrat, kinataka mwanasiasa, mtu ambaye anajibishana. Yeye siku zote moto, fire fire. Eh? Watu kama vile kina huyu seneta wa Nairobi Sifuna, watu kama the bullfighter huyu anaitwa nani huyu wa Kakamega huyu ambaye amedefect lakini hajasema, huyu bullfighter Dr.
Sifuna.
Boni Khalwale. Eh?
Yes.
Inataka watu kama kina hao, yani kinataka watu moto, kiti cha senator.
Mtu ambaye anaweza simama.